Guys, good morning. How are you doing? Welcome to my channel. If you're new here, karibuni sana and make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think hapo chini after, of course, watching this. Nyinyi ni wasee wa nguvu. You guys, mambo imechemka huku. We. It is hot. It is crazy. Yaani mashetani zimeamua hadi kuumiza Senior Dave. Zimeamua hii mguu huendi nayo. Lakini kuna vile kuna shtuka, wanashtuka wote. Cause hawa wasee wananyongana. Hawa wasee wananyongana. Nimeona pia Jane ameshikika. Huyo mwenye anaitwa Mary. Ameshikika pia na mapepo. Zinamgeuza, zinamgeuza. Vituko nimeona zikifanyika hapo, ni Mungu tu asikie huruma. Ni Mungu tu awahurumie. Kwa sababu it's crazy by the way, it's very crazy. Washauma nani mguu na Senior Dave bado ako na maumivu. And then ikiweza fanyika kitu mbaya, either hawa watu wauane ama ifanyike kitu ingine more than that, shida inaweza kuwa kwa kina Senior Dave. Kwa sababu kumbuka wako nchi ya wenyewe, wako Tanzania, na hao watu ndo wanajulikana wako na hao watu. Na Bravo anaweza fanya kitu yoyote. Anaweza sema ni wao walibabeba. Unajua vitu zimekuwa zikifanyika, Bravo ako aware of everything. Anajua kila kitu chenye kinafanyika. Si eti ajui. Na Senior Dave saizi hata wameanza kushtuka cause hawa wasee alikuwa awaokoe, walikuwa wawaokoe by the way. Na despite ya kutaka kuwaokoa ni hawa wasee venye wamefika hapo wameanza kunyongana, mara wanasukumana sijui nini. Kai, vituko zimekuwa zikifanyika kwa hiyo nyumba you guys. Wamekuwa wakifanya vituko hadi huyu Mary amerushiwa mapepo. Amerushiwa mapepo. Nilikuwa nadhani wameokoa, but they still have a long way to go. They still have a long way to go cause Apostle nimeona amewapaka hadi mafuta, yani ameomba, hakuna kenye hajafanya bado. But I think right now chenye wanafaa kufanya ni kuwafanyia sacrifice ndo shetani awarelease. Sacrifice nono kabisa. Hapa ni utoe, ugharamike utoe sacrifice. Kwa sababu vitu zenye wamefanya saa hii, yes walifaa kufanya. Lakini hawa kina Champe wanafaa kufanyiwa sacrifice, wanafaa kutolewa sacrifice. Wanafaa kutolewa sacrifice kubwa sana kwa madhabahu. Ndo hata shetani mwenyewe atetemeshwe, aonyeshwe hana nguvu. Kwa sababu amewanyima raha. By the way, shetani amewanyima raha. Mapepo zenye wamekuwa wakirushiwa na mavingumu zimewanyima raha. Hakuna raha wako nayo, wasikudanganye. Hakuna raha wako nayo hata kidogo. Right now, situation yenye wako saa hii, I think kama wangekuwa kwa real, real sense or real body, kwa maisha yao ya kawaida, hata wao wanaweza regret kuingia kwa shetani. Wanaweza regret sana kwa sababu hakuna benefit. Na whatever they have been doing, si benefit yao, ni ya mavingumu pamoja na Bravo. Hao ndo wamekuwa wakibenefit. Hao ndo wamekuwa wakikaa maisha mazuri. Lakini hawa ni kuteswa tu. Nimeona hapo watu wakiuliza kama bado Senior Dave atawarudisha kazi. Inawezekana Ya either warudishe, possibility iko ya kuwarudisha ama kutowarudisha according to venye watabehave onwards. Sahii huwezi amua, of course. Sahii huwezi amua cause sahii unajua si wao wanajitawala, ni mapepo zenye wameekewa ndani yao. Hizo ndizo zinatuma wafanye vituko zenye wanafanya sahi. Juu nimeona wananyongana cha ukweli, wananyongana kabisa. Na hawa ni watu wenye hata wakiweza achwa kwa room moja hivi, wanauana wao kwa wao, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Na by the way, it's hard for them. It's hard for kwa Senior Dave na Apostle pia na DCI kudeal na hawa watu. Ni hard sana by the way. But we still have to pray for them. Shetani at least awarelease, awachane na wao kabisa, kwa sababu they don't belong there. They don't belong there. That is for the fact. They don't belong there. And that's why unaona shetani anawahangaisha, kwa sababu anaona wakishatoka atalose kitu. That's why ninasema sahi whatever they have to do, sahi hiyo team ya Senior Dave wanafaa wakitoka hapo watoe sacrifice nono sana kwa ajili ya hawa watu wenye wameokoa. Wanafaa watolee sacrifice. Alafu pia wazidi kuwaombea. Na pia sisi tutazidi kuwaombea kwa sababu shetani hanaga kitu yake. Na akipata mahali ananyakua, ananyakuaga haraka haraka. Anyway, pray for them. We pray for Team Senior Dave. We pray for kina Champe, Elvis, Mary. Yeah. Tuwaombee sana by the way. It's hard. It's tough. It's tough. Vituko zenye zimekuwa zikifanyika, it's tough. Anyway guys, I love you. Subscribe. We are on road to 10K. Make sure you subscribe. Make sure you like the video. Leave a comment. Niambieni hapo chini, what do you think? Sacrifice mnaonaje? Wakitoa sacrifice itafanya kazi? Mnikomentia hapo chini. Drop your honest opinion hapo chini haraka haraka. Okay, tukisonga. Anyway guys, I love you. Bye bye for now.